Maiti iliyokuwa imeharibika ya dereva mmoja wa taksi kwa jina Richard Ngugi kutoka Gatundu ilipatikana katika eneo la Kabati siku chache baada yake kuripotiwa kutoweka. Inasemekana kuwa dereva huyo alitoweka Ijumaa iliyopita kabla ya maiti yake kupatikana na jamaa zake siku chache baadaye. Katika kisa cha pili, mwili wa dereva mwingine wa taksi ambaye jina lake halikufichuliwa ilipatikana ndani ya gari la Toyota NZE jana jioni huko Kikuyu. Inasemekana kuwa gari lake lilikodishwa na mteja mmoja kutoka kituo cha Fire Station jijini Nairobi kabla ya maiti yake kupatikana ndani ya gari hilo katika eneo la Gitaru. Katika kaunti ya Kisii, baadhi ya wanachama wa bunge la kaunti hiyo wanataka kichinjio cha daraja mbili kufungwa kutokana na wasiwasi wa hali yake ya usafi. Kiranja wa bunge hilo Henry Moracha aliwaongoza wanachama wengine wa bunge hilo kuishinikiza serikali ya kaunti hiyo kuchukua hatua za haraka zikiwemo kufungwa kwa kichinjio hicho hadi mahitaji yote ya afya ya umma yatimizwe. Wakati huo huo, polisi katika kaunti ya Vihiga wamewaua kwa kuwapiga risasi washukiwa wawili wa ujambazi, huku vita dhidi ya magenge ya ujambazi katika eneo hilo vikianza kushika kasi. Bunduki aina ya AK47 ilipatikana kutoka kwa washukiwa hao. Washukiwa hao wanasemekana kuwa sehemu ya genge la watu wanne ambalo lilivamia duka moja la jumla katika soko la Majengo kwenye barabara kuu ya Kisumu Kakamega. Na wafanyakazi walio chini ya chama cha wafanyakazi wa serikali za kaunti nchini wameanza kususia kazi kuhusiana na kile walichokitaja kuwa kushindwa kwa usimamizi wa serikali hizo kutia saini mkataba wa kina wa makubaliano mwaka uliopita. Wakiongozwa na naibu katibu mkuu wa kitaifa wa chama hicho Rafael Angore, wafanyakazi hao walishtumu wasimamizi wa serikali hizo kwa kuwasimamisha kazi bila kuzingatia utaratibu ufaao, maafisa wanaosimamia chama hicho wakisisitiza kuwa watarejelea tu majukumu yao ya kawaida baada ya makubaliano hayo kutiwa saini. Hatimaye kituo kimoja cha urekebishaji tabia kinacholenga waraibu wa pombe na dawa za kulevya kimesaidia pakubwa kuboresha maisha ya wakazi wa kijiji kimoja kilichoko katika kaunti ya Nakuru. Kituo hicho cha New Light Rehabilitation kilichoko huko Elburgon kinalenga kupiga jeki mikakati mingine iliyowekwa na serikali kupambana na tatizo la uraibu wa dawa za kulevya na pombe. Kwa mujibu wa Mary Nginya ambaye ni mkurugenzi wa kituo hicho, kituo hicho ambacho awali kilikuwa hoteli kimesaidia kurekebisha pakubwa maisha ya waraibu wanane wa dawa za kulevya na kuwafanya kuwa wenye manufaa makubwa kwa jamii.